Adi? Achiel.
Achiel.
Koro idhi luwo gi dhok ma wendo mowacho. Kosaluwo to abiro lokoni gi dholuo. Sawa?
Sawa awinjo.
Koro iket aketa lweti kamano, nyaka wang' wang'isi ni ket lweti piny. Aya, bismillah.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la
Kik inyier.
ala ilaha illa
ilaha illallah illa
illa Allah
Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan rasulullahi.
rasulullahi. Unasikia majina hayo yote?
Mimi nasikia.
Ukisikia ile tamu sema tu hapo hapo, sio kama zote ni tamu tamu.
Hebu anza tena. Hebu anza tena.
Anasema nianze tena. Anasema nianze tena. Haya, mimi nitaendelea tu, nitarudi huko baadaye.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Eh? Sama nyathi nitie bonde mama, niwekee hapo. Ma entie bonde mama. Adwa ni wach awacha un mine be wantie go ka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kuna mafunzo kidogo tunafunzana, lakini tunafunzana kwa lugha ya Kijaluo kwa sababu wenzetu ambayo wako hapa ni Wajaluo. Sasa itabidi nizungumze Kijaluo. Mafunzo nayofunza nasema ya kuwa elimu ni bora, na kila jambo lazima mpaka uwe na elimu ndio utafata ile jambo ujue ubora yake ama ujue uzuri yake. Somo gimanyo somo miyo ibedo ng'ama ong'eyo adier nikech isomo. Sani wadwa keto msikiti ka. To nagolo ranyisi moko matindo manyiso ni wan jo-Islam walamo Nyasaye adi? Ma waduto ok ni jo-Islam kende, en achuna ni chwech miluongo ni Adam onego walam Nyasaye adi? Nikech waa kumoro achiel. Waa kuom chwech manochwe mokwongo miluongo ni Adam. Mtoto mchanga aliyozaliwa bado mchanga, akienda haja kubwa ama haja ndogo, kodhi oko maduong' kata oko matin, iluoke kod ang'o mama? Gi pi.
P
En mano puonj mang'isi wuon kaka en chwech mar dhano ni ochuno ni kare pig cha ema konyo. To bang'e wayudo ni jowetewa moko, an kaka nonyuola, oti koda pi, nilitumiwa na maji nikienda haja, ama nilitambishwa na maji nilipokuwa naenda haja. Sama nadhi oko nitiyo koda kod pi, lakini pod adhi atiyo gi pi nyaka sa. Lakini baadhi wetu wengine wakawacha maji, kama vile alivyosema mama, akasema ya kuwa mtoto mchanga anaoshwa na nini? Na maji, akienda haja kubwa ama akienda haja ndogo.
kidogo sasa. Ni kweli nimejaribu kufuatilia Kijaluo na Kiswahili kidogo alichozungumza, lakini nilichokielewa ni kwamba anazungumzia kuhusu usafi katika Uislamu ama tohara. Kila Muislamu anatakiwa awe ni mtu msafi, kwa sababu pia ibada ya Kiislamu inafanywa katika sehemu safi na mtu ambaye amejisafisha, na usafi ni usafi wa mwili na vile vile nyoyo zetu. Hasa nyoyo husafishwa kwa nini? Ama nini huwa tunatumia kusafisha nyoyo? Chunyi. Chunyi tunasafisha kwa kuondoa fikra zote mbaya na kumwelekea Mwenyezi Mungu peke yake. Unasafisha nia yako kwamba hakuna kuabudu masanamu, miungu. Kuna vitu zingine watu wanafunga huku, na najua hapa watu wengi pia wanatumia hizo vitu, akiwa ama tunasema hirizi, unakuwa unaamini kwamba hii inanisaidia mimi. Yaani hiyo inaitwa ushirikina, kwa sababu utakuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Anayestahiki kukusudiwa katika kumsaidia mwanadamu ni Mwenyezi Mungu.
Ya, olero maber, japuonj lero ni koluwore gi gima wawacho ka en ler. To Islam puonjo ler.
Ler en chakre oko matin gi oko maduong', gi dendi owuon nyaka ibed mang'owa maler. Kata owacho ni mano koka inyalo lamo Ruoth Nyasaye. Nikech Nyasaye itimore nade? Emonego lam. Koro owacho kendo molero ni mano ere gik ma chuno kuom ng'ato ang'ata miluongo ni chwech ma Adam ni mondo otimre nade? Olem. Lerni, koro ochako gi puonj mar ler. Endelea Sheikh.
Kwa hivyo ni vizuri kama vile unaona watoto wadogo tunawasafisha kutumia maji anapoenda haja, na unajua mtoto hana umakini wakati anaenda haja, hana umakini, hajui anafanya nini. Akiwa ni mdogo mdogo kabisa, hata kusema pia hasemi kwamba anataka kujisaidia. Unakuta tu kwenye nguo, wapi, kila sehemu, mpaka kwenye malazi anaweza akaachilia. Sasa wewe msimamizi, mzazi, umekuja umemkuta mtoto katika hali kama ile, unafanya nini? Huwezi kwenda dukani unatumana, nendeni pale Kindu ama Adiedo, nileteeni tisho 50, tufute kitanda, tufute meza, mtoto amepaka, amejipaka mwenyewe, waanze kumfuta kwa tisho. Tunatumia nini? Maji. Kwa hivyo maji ndio usafi.
No. Kaluwore kaka japuonj owacho ni wakawuru timbegi kuom nyathi mayom. Nyathi mayom kodhi oko chuno ni nyaka wati kode pi kod pi. Nikech pigno ema kelo ler kuom nyathino. Nyathino nyalo dhi oko ka odwanyo wi mesa, ok idhi oro tisu Kendu Bay ni mondo okelni tisu. Tisu sama osekelne ibiro yweyo to ing'e ni sama iyweyo cha ichalo ka ng'at mapako rangi. Be onyalo wuok? Ok wuogi. Chalre gi ng'ama pako rangi. Koro mondo kik ipak rangi, chuno ni mondo gicha kik dong' kacha kapod igolo. Kendo ibiro yudo ka lwang'ni pong' kanyo. Mondo gicha kik bed ni lwang'ni dhi pong' kanyo, chuno nyaka iti kod ang'o? Pi. Kendo ichako imedo gi gimoro miluongo ni sabun. Endelea Sheikh.
Asante. Kwa hivyo nafikiri hapo wananielewa vizuri na wametuelewa vizuri.
Wamekuelewa. Naam.
Kwa hivyo tutaendelea na kuwafundisha maji ambayo yanatakiwa mtu kutumia wakati anatawadha, anaoga, na sababu ambazo zinampelekea mtu kutawadha, na unatawadha vipi. Kutawadha manake ni kuosha mikono, kuosha uso, miguu, kichwa, kupaka kichwa maji kama ilivyoandikwa kwenye Qur'ani, na sio Qur'ani peke yake, hata vitabu vya zamani au waliokuwa kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile pia walikuwa wanafanya ibada hiyo ya kuoga, ama inaitwa ritual cleansing, kujisafisha kama vile ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallam. Moyo katika moyo. Naam.
Kwa hivyo kutawadha ni lazima kuna kutia nia kwamba anafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani. Kuoga tu ya kawaida, unaweza enda kujifurahisha mtoni ukaingia kwa maji ukatoka, labda unasikia maji ni baridi au maji ni moto, unasikia raha. Lakini kutawadha ni lazima kwanza utie nia kwamba uko kwenye ibada.
Naam. Aparo ni winjore. Wacho ni mokwongo puonj mwapuonjo ni aparo ni uwinjo maber. Donge uwinjo gima wapuonjo? Kata oduogo omedo kendo ni wabiro puonjou ka Nyasaye oyie. Wabiro puonjou gik moko duto e buge te mek Ruoth Nyasaye. Obed Muma, obed Quran. Wabiro puonjou e wach sama idwa dhi lemo. Chuno ni nyaka iluok lith lweti, ikaw pi ikude dhogi. Wabiro nyisogi tiende. Kata ikete e umi, kata iluoko lela wang'i. Mano koro iketo chunyi ni idwa dhi lemo Ruoth ang'owa? Nyasaye. Iluoko tiendi kaka nineno watimo ka. Kato bang'e kata kwawacho ni kara makoro luokruok, nitie luokruok. Luokruok inyalo dhi awach kacha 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 tigo abal timor. Lakini mar lemo to chuno ni nyaka itim kaka timore nade? Dwarore. Apani kanyo owinjore, donge? Koro mano ero wabiro puonjo bang'e kendo mor gi puonj mwapuonjo ni to ukaw pachu to utimore nade? Uwinjo. Kik ng'ato dhi wach ni gima machielo mopogore ni jo-Islam timo kamae. Afadhali irit jo-Islam opuonji mondo itimre nade? Ing'e kata ing'iye buk. Dong' mano ber? Sheikh, endelea.
Na erokamano. Kwa hivyo sasa sisi tukijenga msikiti tutajitahidi sana kupatikana walimu watakaokuja kufundisha kina mama na kina baba na watoto vile vile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unaweza kuona haya labda kuniuliza mimi kama Ramadhan swali, lakini akija mama ataweza kukufundisha vizuri mambo mengine taratibu vizuri. Pia tupate ustadhi atakuwa anafundisha hawa watoto.
Na ustadha.
Na ama ustadha yeyote atakayekuja, tunahitaji hawa watoto wadogo wafundishwe dini, mwalete wasome dini. Nyinyi mshapenda dini, nyinyi ni wazee. Na ukienda kwenye tunasema kwenye kundi la mifugo kama wale ng'ombe, ukikuta ng'ombe wote hakuna ndama, unatarajia nini baada ya muda? Hawa wanaweza kuondoka, lakini kama hakuna ndama, ile kundi litaangamia. Maana kila siku wanauzwa, wanachinjwa nini, lakini lazima tuzalishe wengine, ndo nini kizazi kiendelee. Sasa sisi tunahitaji kizazi cha Uislamu kiendelee. Najua katika familia yako mzee, labda tuseme uko na watoto 5 ama 10, na wao pia wameleta watoto, kuna wajukuu. Iwapo watoto wako watakubali kufuata imani yako bila kulazimishwa, nao pia ni vizuri walete watoto wao, watoto waje wasome madrasa, na ndilo lengo kubwa. Baada ya miaka kadhaa ijayo, inshallah Uislamu utakuwa umekita mizizi vizuri hapa, na tunasisitiza watu waje wasome. Hatulipishi mtu kuja kusoma. Ustadhi akipata mshahara wake, nyinyi wengine mnasoma bure. Mje msome dini, tujue namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam, hapa ni kanyo lere wach puonj. Owacho ni puonj wan gi kijande kata chuo mibiro kel mabiro puonjo ka. Wadwaro ni japuonj obed ka. Madichuo. To madichuo ni opuonjo mana chuo. Kata wan gi jopuonj mamine, mamiyo. Mamiyo cha biro puonjo ang'owa? Mine. Nikech nitie gik moko ma ok inyal puonjo dichuo, ok inyal puonjo ng'a miyo. Ok inyal puonjo ng'a ang'owa? Ng'a miyo. Nitie puonj moko ma iye ma ng'ama miyo nyalo puonjo miyo wadgi. Winjo kanyo ero, koro owacho ni kaka en ok onyal puonjo. Koro ogolo mfano, ogolo example ni puonj ni mika nyithindo gi osomo, wabiro yudo ni kae odhi malo. Kony biro bedo mang'eny ka nyithindo gi osesomo nikech koro ging'eyo. Koro nyithindo ka ema ng'eyo ni kare mae ne en din mar adier. Kare koro ging'eyo kata gikelonu kony. Ogolo ranyisi mar dhiang'. Ni dhiang' kapo ni nitie kama cha to onge ok onyuol mobed gi nyaroya. Mano ing'e ni dhiang' no onge gima okonyi. To sama onyuolo mobedo gi nyaroya, tibiro yudo ni kata ma kaka kaw mausi madhi chinji, to lakini pod in gi nyang'owa? Nyaroya minyalo pidho. Koro chalre gi nyithindo gi ni kadipo ni gisomo maber, to gibiro thulo kae bedo ang'owa? Malo. Gibo miyo ni koro nyingu dhi malo, ni kare jok ma koro naparo ni kare dini en opogore kod ma din ma mileme, ni bo ni din ok anyal donjo. Gibo gin ema koro gidhi sero joka, nikech gin joka. Gidhi loso gi joka ni koro gipuonjo gi ang'owa? Din. Koro in kaka wan sani watini, ibiro ng'eyo ariyo adek, lakini jok madhi ng'eyo ahinya gin nyithindo mang'owa? Matindo. Ma koro dwaro mondo jopuonj mondo obed ka. Koseger ang'owa? Msikiti. Bawinjore? Mano e gima japuonj opuonjo. Umor gi gero msikiti no?
Wamor.
Ya, en kuma okwayie sadaka, okwayie pesa mar ikri kendi. Maka kintie go tigolo ang'owa? Lakini ka in ng'ama koro ok inyal ng'iewo kata gimoro e ot, kata chumbi cha tami ng'iewo, pod idwaro mondo iyude kaka nang' iyude mogo ma nang' igagi. Koro sama adwa kawo kuomi pesa, ing'e ni mana ahinyi. Kata sani adwa biro takawo pesa mar ikri kendi kuomi. Ma kok igolo pesa mar ikri kendi, donge iriembi e kanisa?
Kamano.
Iwacho ni a ng'ani to nwawuothogo, samoro tuo ogoyi higni adi? 2. In e osiptal, umepigwa, umeshikwa na maradhi kwa miaka 2 huko hospitalini. Baada ya kaa hospitalini, unapokuwa umekaa, Mwenyezi Mungu akakupeleka mpaka miaka 2 na mwezi 6. Nyasaye oterie higni 2 kapod in osiptal, kata Nyasaye okawo chunyi. Wanaangalia kitabu. Mwendo yako ulikuwa unaendelea namna gani? Kwa pesa kutoa ya mazishi. Unaona? Kanisa inaamua, inasema vizuri, inasema bwana huyu kweli alikuwa anaendelea na kanisa, lakini alifika mahali fulani, na alipofika miaka 2 hakuna chochote aliyofanya nini. Sasa kanisa iwezi kumsimamia. Ning'iyo higa misatieko to Nyasaye okawo chunyi kane in e kanisa. Koro tuo cha iwacho ni ng'iyo higa ni wuodhi ni wuodho nade, koso ariambo? Kato giwacho ni aa nwadhi maber kanogik kae to notimore nade? Tiende wigi owil gi tuo mane intie go e osiptal. Koro giwacho ni aa en wuodhe ng'ani koro ok wanyal bet go machiegni, ok wanyal solone nikech higni 2 kok otimore nade? Kok osolo.
Ya mano be en adier. Mano be kar lamo Nyasaye. Mano nyiso ni kar ang'owa? Kar chiwo pesa. Koro mago ema gik mana japuonj wacho ni nyaka wabed gi skul kae kumipuonje nyithindo gi kar lemo. Miyo bet mana ni puonjo miyo. Kidwa somo kata kidwa nyathini som, to ka Nyasaye oyie, ikawe odhi otimore nade? Odhi osomo oko. Koro ibiro ng'iye, nikech nitie kaka ing'iyo, ok wanyal wacho sani, kuna vile unavyotazama watoto. Kama mtoto anaendelea vizuri na ana akili, huwa Waislamu kama shekhe anaweza kuangalia ni njia gani huyu mtoto tumchukue, kesho ataweza kusaidia sehemu fulani, akapelekwa kaso. Kama pengine mtoto ni maskini kwao, wana pesa, lakini watahakikisha asome masomo mangapi? Asome masomo ya dunia ya kuleta mlo ya kula na msomo ya dini. Odhi somo din, to odhi somo gine mar piny makelo pesa, otimore nade? Ochiemo. Okonyi koso ok okonyi?
Okonyi.
Koro magi e gik mwang'iyo ni wan ok wadhiga matek, wadhi mos mos.
Ng'ama
Sasa inshallah, koso ng'ato nitie gi penj? Kuna aliyokuwa na swali? Swali lazima iweko. Swali nzuri.
An penj ma an godo gima awacho en gimoro achiel.
Naam. Naam.
Nikech gik muwachogi, aneno ka gin e ler kendo an awuon aseneno.
Naam. Naam.
Kuhusu dini au
Yeah, anasema kuhusu dini.
Asenenogi
Anasema yale tunayozungumza.
kendo an gadier.
ngoja kidogo ni useme.
Naam. Ya, mano oket kanyo, ing'e ni maki kanyo ero.
Awacho niya,
Gik mawacho moluwore gi din, waloso gi wach din.
kama awacho ni wach din muwacho no, aseneno ka gikonyo dhano.
Ya. Naam.
Nikech din ma wantiere seche ma wantiere higni gi.
Naam.
Ok en din nikech iwacho maber ni nitiere kitho, kata ituo, to koro din ok nyal konyi. Iwinjo? Kisetho mar Kristo.
Awacho ni din mar Kristo. Kituo kuom higni 2 to koro giwacho ni ging'iyo yo mane ringo kodgi kuma ni gik. Kanyo winjore?
Koro winjore no.
Ya.
Koro ema awacho niya,
Naeleza kwa Kiswahili vile na.
Anaeleza mzee ya kuwa ni ukweli yale tunayoyazungumza, ya kuwa yale tumezungumza yote ni ukweli. Ya kwanza, ya ingine akaongezea akisema ya kuwa kweli sehemu yetu ya Ukristo mtu anaangaliwa mwendo yake. Pengine amekuwa mgonjwa kwa miaka 2 3, huwa kanisa inamtoroka, inamuacha. Ndio pale nikaeleza sisi Waislamu, ukishakuwa Mwislamu umekuwa mgonjwa na ukafa, Waislamu wakutoroki, bado wanakuzika. Manake wewe katika uko kadini ambaye nafaa na Mwenyezi Mungu anatulazimisha katika Qur'ani, anapokufa mtu Mwislamu azikwe kwa haraka. Sasa sisi tunazikiana, awe maskini awe tajiri. Sasa hiyo ndio mzee anaelezea. Sasa amesema yote tunayozungumza ni kweli. Sehemu ile ingine wanatorokwa, manake watu wanamuacha maiti wakasema sisi kanisa huyu hakuwa pamoja na sisi. Dongen kamano.
en kamano.
Naam. Koro ng'ani gi penj machielo? Kik iluor penjo, penje ng'eyo.
Naam, labda kwa wale ambao hawaelewi Kijaluo, maana mtatuvumilia hivyo hivyo, ndo wengine tunajifunza na inabidi tuongee Kijaluo kwa sababu wenyeji wa maeneo haya wanaelewa lugha ya Kijaluo kwa wepesi zaidi, na wanapoelezwa kwa lugha tunasema ya mama, lakini pia baba naye yumo. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kuzika maiti wa Kiislamu, na wakati Sheikh alikuwa anaeleza kwa Kijaluo, mzee mmoja hapa anasema kwamba maneno hayo unayosema ni ya kweli. Katika Uislamu huwa tucheleweshi unless kuna dharura, na iwapo mtu huyu alikuwa ni maskini, alikuwa labda hatoi sadaka msikitini, sisi hatuna shida na hilo, tunamzika tena kama anavyozikwa tajiri. Katika Uislamu hakuna mazishi ya tajiri na ya maskini. Hata kama wewe ni king, kama wewe ni president, kama wewe ni waziri, vile maskini anazikwa, vivyo hivyo ndivyo na wewe utakavyozikwa. Hatubagui. Naona katika dini nyingine kama mtu anazikwa kwenye sanduku, utajua tu ile sanduku ni ya mtu maskini. Na kuna watu wanatumia mpaka laki na milioni kununua sanduku ambayo mwisho inafukiwa kwenye mchanga. Na unakuta mtu alipokuwa hai Alikuwa analala njaa, hana mavazi mazuri, lakini siku amekufa watu wanaweka disco matanga pale barabarani au sokoni, wanachanga wiki mbili. Alafu siku ya mazishi kwa yule marehemu wanaenda kula ng'ombe, wanakula ugali, wanakula pilau, kila kitu kizuri wanachokitaka wanapata pale. Alafu wanaacha madeni na wanaacha yule mke na majonzi. Wakati mtu amefiliwa, hata hana raha na appetite ya kula, wengine ndo wanakuja kuenjoy chakula kwake, na wanaondoka, wanaacha yule mjane hana usaidizi. Baada ya mwezi, miezi miwili, watoto wanafukuzwa shule. Kama alikuwa amerent nyumba pahali, anafungiwa nyumba. Katika Uislamu hakuna mambo hayo. Iwapo kuna mchango aina yoyote, unatakiwa kumlipia yule marehemu. Kama alikuwa na deni, Waislamu amlipie deni ndo azikwe. Mnaelewa? Na kama mwenye amekufa na hapa kuna mmoja alikuwa na deni lake, natakiwa kwanza mlipe ama ulete kwa watu wake. Sisi hakuna kudhulumiana. Eti kwa sababu labda mtu alikuwa amekopesha milioni jana, leo amefariki, unasema afadhali hivyo. Hii hakuna mtu anayejua. Lakini kumbuka kuna nani? Kuna Mwenyezi Mungu. Ameona. Kwa hivyo ni vizuri Uislamu unafundisha watu wote ni kitu kimoja mbele za Mwenyezi Mungu, na yule aheshimiwe zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Sio wewe ujifanye Muislamu, lakini hapa ndani unajua wewe ni mtu wa kwenda kwa wachawi, wewe unajua wewe ni mchawi, wewe kazi yako ni kwenda kwa waganga, kuroga na kadhalika. Mambo hayo yote hayatakiwi katika dini ya Uislamu. Na nikimalizia shekhe, utakusanya yote, utawaeleza wale ambao hawakuelewa.
Naam.
Ukitembea tembea kwenye town mbalimbali, utakuta kwenye post za stima kuna matangazo, mganga hatari kutoka Zanzibar, mganga hatari kutoka Tanga, kutoka Mombasa, sijui kutoka wapi. Wanatoka miji miji ambayo inaonekana ina Waislamu wengi. Alafu utakuta jina la mganga yule, sijui Hasani, sijui Ramadhani, Omari.
Omari.
Lakini ukichunguza kumbe hata si Muislamu yule mtu. Hatukatai huenda kuna Muislamu, lakini wengi si Waislamu. Wana namba zao za simu kule, ukituma M-Pesa na kuja jina lingine tofauti, mtu wa dini tofauti. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifikiri Muislamu ndiye mganga mzuri, ndiye mchawi mzuri, na ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Hakuna kitu kama hicho. Uislamu unakataza uchawi. Huo ni ushirikina. Kwa hivyo nyinyi mnaoingia katika dini, usipatikane na matatizo kesho ukaanza kukimbia kwa wachawi. Ndio maana mnaambiwa njooni hapa. Kama kuna tatizo lolote, kuja kwa ustadhi, muulize Qurani nasemaje, matatizo kama haya nifanyeje? Atakuelekeza kwa njia nzuri bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Naam, shukran. Aparo ni kuom jomoko owinjo lero gik mang'eny. Owacho mokwongo, owacho ni puonj kata gik mwapuonjo gi ber king'eyo. Achiel, wayudo jok machuogore. Ok oyie ni dhi kuom ajuoga. Ok obi kaw pachi odagi, Nyasaye odagi e bugegi te. Ok e Quran kendo odagi e bugegi ni kik idhi ka ajuoga. Ajuoga dhi thuyi kod owadu. Ni owadu ema timi nade? Ema negi. Koro ajuoke gi ok gin joma beyo. Nyasaye odagi kabisa. Sama ibedo ja Islam, nitie yo minyalo kwago Nyasaye in iwuon. Kata idhi penjo japuonj mabiro puonjo kae ni yawa, awinjo gik ma kamae timorena. Akwa Nyasaye nade mondo gik ma kamagi kik atimre nade? Ane kuom dhi mondo kik ogoli kuom dhi kuom ang'owa? Kuom jochiende. En kwa Ruoth Nyasaye. Nikech jachien no be ochwe mana gi Nyasaye. Jok midhi kwayo ajuoga no be ochwe mana gi Nyasaye. Samoro idhi ire to onyisi niya, ni idhi adhiya asetimo nade? Aseloso ni gino ero, kendo otieko ni Nyasaye biro ko. Ang'o mochako luongo Nyasaye? Koro magi e owacho ni kendo mochako omedo ni iyudo ni nying mang'eny miwinjo ni ng'ane ajuoga ma kamae oa Tanzania, ajuoga ma kama oa Zanzibar, ajuoga ma kamae oa Mombasa, kata iwinjo nying mar Islam. Koro kioro ne pesa e sim tiyudo ni nyinge ok kare ok en ja Islam. Nying cha oket aketa bochuog achuoga kacha cha mar ywayo pesa ni mondo koro iluor ni oa Tanzania, oa Zanzibar, oa Mombasa, kata oa mana Uganda. Koro oketo nying mar Islam mondo iluor, mondo ing'e ni kare ng'ani ajuoga. Koro owacho ni mano e din Nyasaye ok otimore nade? Ok oyie. Kik idhi ir ng'ama ng'ani, nikech macha chwech kaka in.
Koro ng'eny jok maketo nying go, giketo nying jo-Islam ka giketho nying ang'owa? Jo-Islam. Koro lakini ka in ng'ama oseng'e gini, imanyo ng'eyo, imanyo somo, kata ing'eyo adieri kuma nitie ni ng'ama onego lam manyalo golona tuo en Ruoth Nyasaye mochwe piny gang'owa? Gi polo. Apani kanyo owinjore maler. Ng'ato nitie gi penj, kik iluor penjo, penj e ng'eyo. Penj ber moloyo gimoro amora. Yeah.
An be napenjo ni kaka koro
Shika hivi, shika hivi ongea.
ukelo gima ber kamae. Koro kaka skul gini kaka wan joma nigi nyithindo matindo. Koro ka ugeronwa skul ka nyalo bedo maber.
Naam.
Gik muwacho beyo te. Kislam aneno ka gikonyo ji mang'eny. Kendo kata korka chiemo gimiyo ga ji, ok gidew ni chal nade chal nade, ng'ato ang'ata.
Naam.
Aneno gi kata Kendu kucho. Koro gimukelo ka ber ma kata wan warwako.
Naam. Amina, amina. Naam, amesema hapo Sheikh Ramadhan ameeleza kwanza, jambo la kwanza amefurahia ni shule itakayowekwa hapa, lakini shule ile ambayo itakayowekwa hapa ni ya dini. Skul mibiro ket kae mar puonjo din. Koro ka dipo ni Nyasaye oterowa maber to wayudo pap maduong' kendo ichako ikelo mar din kod kizungu. Na akaelezea sana yeye ameona dini ya Kiislamu imewapendeza kuwekwa hapa kwa sababu ameona mara nyingi usaidizi ambaye Waislamu wanapendana, wanakuwa kitu kimoja. Jambo nyingine amesema ameshaona mengi sehemu ambaye kama Kendu Bay Waislamu wanaletewa vitu na hakuna kelele na wanaganywa taratibu, na kama ni chochote ambaye hata chakula, kama pengine sehemu ambaye ni maskini wanaletewa chakula wanaganywa. Sasa amefurahia hiyo zaidi, na akasema ya kuwa amefurahia tena amekaribisha hiyo jambo ambaye msikiti itakayojengwa hapa na markas ama madras ambaye itajengwa hapa itafanya watoto wao wainuke juu, na wamependezwa na, ila tu wanataka mafunzo.
Asante sana. Ndugu zetu watazamaji, tuko hapa kijijini na hawa ndugu zetu wengine wamesilimu na wengine bado wanaendelea kupata mafunzo na kuuliza maswali. Kikubwa hapa ni kuwasaidia kupata elimu ya dini, kwa sababu kila mmoja akijielewa ni vigumu sana kumyumbisha. Si mnajua maana ya kuyumba?
Yiengni
Kama mtu anaelewa dini ni ngumu mtu akuja akudanganye, na ndio maana sisi hatutaki kuja kulazimisha mtu kuwa Muislamu, kuwa Muislamu sijui nini, kukudanganya.
toda vitendo
Dini yetu haina kulazimisha mtu na hakuna ujanja. Tunakuja kukwambia dini yetu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Huyu Mwenyezi Mungu hakuzaa, hakuzaliwa na hana mfano. Kwa hivyo ukiamini hivyo, ukiona ni sawa, unakaribishwa. Kusilimishwa ni kutamkishwa maneno baada ya kuwa umeamini katika moyo wako, unatamka kwa kinywa chako kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na unamkubali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine. Wakristo wengi wanamwimbia Yesu kila siku. Yesu huyu anayemsema tunasema ni Muislamu, alikuwa ni Muislamu. Kwa hivyo wewe ukiona imani hiyo inakupendeza, milango iko wazi, mnakaribishwa. Lakini asije mtu baadaye, oh, umedanganywa na Waislamu, sijui nini nini nini, wale wanaamini. Kabla hajakwambia maneno hayo, unarudi kwa mwalimu wa dini, umwambie nimeambiwa hivi na hivi na hivi, ni kweli ama si kweli? Sio mtu tena aje akutoe akupeleke kwingine bila ushahidi. Ukiingia ingia kwa ushahidi, na kama kuna mtu atakuja kukueleza mengine, na atoe dini maandiko.
andiko. Hapa nuwinjo gima japuonj owacho, owacho gima adier ni ka puonj mwapuonjore jo-Islam kiyie godo tibedo ja-Islam. Islam onge achuna e Islam. Onge ang'o? In ma chunyi oyie to nitie gimiwacho. Iwacho ni ayie gi chunya kawacho gi lewa ni Nyasaye en adi?
Achiel.
Kamano koka idonjo e Islam. Tiwacho gi dhok mawendo kata iloko gi dhok ma iloko gi dholuo. Iloko dhok mawendo en dhok Kiarabu, idhi wacho kamano kiyie. Koro yie ni cha ema rwaki e Islam. Kata ochako omedo gimoro machielo, Kowacho niya, nitie jok ma samoro biro wachonu gini, wacho ni gini. Kik iyie gi gino kapod ok inono. Dhi ir ng'ama ong'e din, japuonj mane untie go kae kata japuonj moro amora mar Islam, iwach ni awinjo gima kama kama kama, penji. Kik iling' ma ok ipenjo. Ni ng'ato biro wacho ni gik moko, penj to gima awinjo ni en adier koso miriambo. Ibiro japuonj biro leri koluwore gi buk ni gima owachni ni en adier kata miriambo. En adier nikech nitie joma sani wanyalo wacho ni piny kae nitie joma lamo nyiseche adek. Mawacho ni Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoyi, Nyasaye Roho. Mondo ing'e gini e chuno ni nyaka idonj e puonj mondo ing'e ni mae en Nyasaye achiel koso Nyasaye Wuoro. Nikech Jo-Islam odagi niya ni onge Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoro en Nyasaye adi? Achiel. Nyasaye Wuoyi onge. Nyasaye Roho otimore nade? Onge. Wan gi Nyasaye achiel mochweyo wuoyi ni miluongo ni Yesu. Kata ochweyo malaika miluongo ni Nyasaye Roho, lakini ok en Nyasaye. Sama irwake ni en Nyasaye, mano koro nyiso ni mano jo-Islam ok nyal yie kodi. Jo-Islam oyie gi Nyasaye adi? Achiel, mochwe piny gi polo, mokawi moketi e bonde mama, monyuoli e piny kanyo. En Nyasaye adi? Achiel. Ma kadipo ni odhi onyisi ni jo-Islam lamo dhiang', nyise ni in miwacho ni olamo dhiang', we adhi adhiya penj japuonj ka jo-Islam lamo ang'o? Dhiang'. Jok moko wacho ni jo-Islam lamo dhiang'. Jok moko wacho ni jo-Islam lamo Muhammad. Onge Muhammad motimore nade? Wan walamo Nyasaye mochwe polo gi piny, gi moketi ei mama monyuoli. Nyasaye adi? Gigi te idhi lamogi ka in iwuon emilamogi kisepuonjori. Sama agoloni ranyisi matin kapod ok amiyo japuonj. Adwa goloni ranyisi. Wan ipuonjowa ni lemo wuon kata kwayo, wan walemo, iselamo Nyasaye mitieko, koro idwa kwayo Ruoth Nyasaye. Kiting'o badi kama ma koro ikwayo Ruoth Nyasaye, mari cha odhi duoko mapiyo moloyo dhi kawo ng'achielo ni biro kwayoni. Nikech ng'ama biro kwayoni sani kaka paro ni pod untie Kristo, to wan bo kadipo ni uyie ni ubiro donjo e Islam, ng'ama dhi kwayoni cha dhi kwayo gi chuny adi? Ariyo. Odwa kwayoni, kato bang' kosetieko kwayoni e ot kanyo ero, to nyaka igol ang'o? Sadaka. Kigolo 1000 to gikos bok gikadho kanyo. Kigolo siling 5 kata siling 10 to kanyo iwacho ileme lemo machuok. Ka gibiro to ng'e ni idhi golo siling 10 cha. Koro ilemo ni Nyasaye ogwedh odni kendo tim ang'o kendo chako kel moko kendo chak wacham to amin. Lakini ng'ama ogolo 1000 idhi miyo wang'i miol ariambo. Nyasaye kendo ogwedh odni kendo med kelo kendo neno bed kamano kendo Nyasaye kony odni obed malo ewi malo gik moko duto kendo Nyasaye kony gwedh odni to ilemo ma wang'i jony michak inen pod ilemo alema.
Yesu, ongea kwa lugha ya Kiswahili kidogo, ueleze kwa sababu wanafikiri umeshikwa na roho.
Naam. Naam, sasa pale nasema kwa wale ndugu zetu wa Kristo wanapofika manyumbani wakitembelea ndugu zetu ambaye ni Wakristo, wanapofika pale, yule lazima atoe sadaka yake. Unapata mwingine pengine ametoa sadaka shilingi 5, mwingine ametoa shilingi 10, mwingine akajitokeza akatoa shilingi 1000. Sasa yule aliyotoa 5, maombi ambayo ataombewa pale inakuwa ni chache ya kuwa oh, Mwenyezi Mungu mjalie tena apate mengine alete, alafu ta kidogo tu dakika 2 amin imepigwa mara moja, maanake wanaondoka na kwenda. Lakini yule aliyotoa nyingi 1000 itakuwa tayari watu wafinike macho na wataomba kwa madakika ya kuwa Mwenyezi Mungu ajalie tena azidi kulima shamba yake, watoto wake, ataombewa zaidi mpaka wanakwenda juu zaidi, mpaka yule alikuwa anaombewa anafinika macho, na baada ya kufinika macho mpaka anafungua macho, maombi bado inaendelea tu. Sasa onesha hii ni biashara. Ule anatoa nyingi anaombewa zaidi, na ule anatoa kidogo kama shilingi 5, 10, huwa mambo yake ya kuomba inakuwa ni kifupi. Sasa hii ndio nawaelezea ndugu zetu ambaye tuko hapa, ambaye tayari Mungu akijalia tutawajengea msikiti hapa.
Si labda Yesu, labda ukiweka shilingi 5 hata simu ukiweka airtime ya shilingi 5 inaisha haraka.
Naam. Ni kweli kwa Airtel sina haraka, lakini 1000
Inakaa unaongea sana.
unaongea lakini sasa unaona sasa unaonyesha kuna ubaguzi hapo. Kuna nini? Ubaguzi. Maanake yule maskini hapendwi.
Kwa sababu hakutoa hawezi kuombewa ya kuwa Mungu amjalie, lakini yule anayopendwa ni yule aliyotoa zaidi. Sasa hiyo ndio huwa tunaangalia mpango vile inavyoendelea, maanake ni sehemu ambaye si ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. En ok en kuma wan jo-Islam wayie ni lame Ruoth Nyasaye, en kar ohala. Mano emomiyo iyudo ni saa zingine kanisa imeanza, baada ya kanisa kuanza, pengine aliyosimamia kanisa anafanya Nairobi, ameanzisha kanisa hapa, kanisa inajaa, baadaye anamwachia ndugu yake, anamwambia bwana, nishikilie mimi nimepata kazi Nairobi. Yule ndugu yake atashikilia, ataupata ule utamu wa sadaka, alafu naye pia atawacha watu hupo, ataganya wengine, anaenda kufungua kanisa ingine. Uongo kweli? Eh? Anafungua kanisa, ile kanisa imebakia tupu kwa sababu ya pesa inafanya mpaka anaenda anafungua nini?
Kweli.
Kanisa nyingine. Mano gima timore. Koro mae gima wakwayo niya, wan unapoita Muislamu, miwacho ni yule ni Muislamu ama huyu ni Muislamu ama huyu ni Muislamu ama yule ni Muislamu ama huyu ni Muislamu, iwacho ni mano jakwe. Luorane bang'a sewachane ni yule ni Islamu,
Yule ni Muislamu.
yule ni Islamu,
Yule ni Muislamu.
yule ni Islamu, tena macha jakwe. Yule ni mtu wa amani, ni mtu mnyenyekevu.
Ndio.
Sawa? Sasa mtapokuwa mnaitwa Waislamu, onesha ni nyinyi ni watu wa amani, watu wanyenyekevu, njoma jong'uono kendo jokwe. Naam, tumeelewana? Nani ana maswali?
Sasa kwa kuwa naona maswali, mama ako na swali, lakini kumbuka tutanyeshewa.
Ana maswali mama. Mama akiwa na maswali.
Tafadhali.
Haina maswali, Allah atapunguza.
Lakini ni kuongea tu vile naona.
Hakuna shida. Shikilia tu hii.
Weka karibu na mdomo.
Nashukuru Mungu kwa kukuja kwenu hapa.
Hapo hapo sawa.
Naam.
Nimesikia vile maelezo imeenda. Najua ukianzisha kitu kama hii, wengine huwa wanasema mengi wakiwa huko mbali mbali, wanasema mengi. Sasa vile Musa ameitikia kuweka kanisa hapa,
Msikiti.
Msikiti.
msikiti hapa, wengine wataanza kusema oh, atatoa sadaka mtoto sijui nini oh. Lakini nimesikia vile maelezo imeenda, Uislamu hakuna uchawi. Nimesikia mwenyewe.
Naam, na mengine maswali.
Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Nitakuwa ikielekea.
Na nimemuuliza kama yupo tayari kuwa Muislamu, anasema inshallah atakuwa tu. Yeye ni kufundishwa, kufundishwa, hakuna kulazimishwa. Na mzee pia uwe mpole kwa mama, na kama ulikuwa unampiga ngumi usimpige.
Tabia mbaya usimpige.
Uwe mzuri, uwe mzuri zaidi. Inshallah ndo sasa umvutie pia. Na Uislamu ni amani kama alivyofundisha mwalimu. Kwa hivyo tuvumiliane na tuendelee kujifunza kwa upole. Naona mvua imeanza manyunyu manyunyu. Na hapa mpendwa mtazamaji, tunasubiri kokoto. Mzee wangu sijui kokoto mbona haijafika mpaka saizi. Maana tulipozungumza kuhusu ujenzi hapa kuna watu wameanza kuanza kunipigia pigia simu. Kwa hivyo tuko hapa tunasubiria material kidogo, ikipatikana mtu naye alete mawe tuwajengee hawa watu. Hawa wote wako tayari kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ila challenge kama mnavyojua, wote hawa, wote wote wote, hata kama sio Muislamu, kesho ndiye atakayesilimu.
Wanadamu hawa waliokuwa hapa wote hawa waliokuwa hapa. Gari pok opong'.
Kwa hivyo inshallah, tujitahidi inshallah tuwajengee pahali ndio wakusanywe pamoja, wasomeshwe. Na hawa ni watu ambao watashika dini inshallah.
Naam.
Hawa watoto wadogo hawa ni Waislamu, hawa wanainukia wakiwa ni Waislamu.
Hata mimi nakubali kuingia kwa Muislamu.
To kigochi ni jogi nyisi.
Hata mimi nakubali kuingia kwa Muislamu.
Kuwa Muslim.
Kwa Muslim ya. Sasa unajua hata
Pod un mana e got.
nilikuwa naomba kwa kanisa ya Roho Israel.
Nitie jo gari ni mwarito ka nitie joma dwa kawe gi kamera mondo onyis ni oseol material.
Lakini kwa muda mrefu kabla sijaenda sababu kuna nini, kuna mahitaji nyingi kutoka kwa kanisa. Sasa nikasema wacha nipumzike kidogo, nitapata mali nitaenda kwa kanisa.
Kwa msikiti, sio kwa
Kwa hivyo huko kwa roho wanaitisha sana.
Niko tayari. Hata nilikuwa na roho, yani roho yangu nilikuwa nataka kuingia kwa kanisa ya Muislamu, lakini
msikiti.
msikiti na kwa msikiti ambao nilikuwa natamani kuingia, lakini isipokuwa ilikuwa mbali, sababu unajua huyu mzee,
Wapi huko? Wapi? Ngoja niushikie hii.
unajua huyu mzee mimi namjua.
Naam.
Huyu Sheikh Abdurrahman.
Huyu mimi namjua. Hata wakati nilikuwa nafanya askari ya Kindu huko, Tulikuwa nakutana naye huko Kindu.
Naam.
Kwa hivyo ulitamani kitambo kuwa Muislamu.
Nilikuwa natamani kitambo kuingia kwa Muislamu.
Na mbona hujanifahamisha baba?
Sasa iko karibu.
Nilikuwa natamani sana sababu mahitaji ya kanisa ya hii yetu hii ni nyingi sana. Sababu hata mtu anaweza kufa na wana nini wazazi wao wanauza hata plot yake.
Ndo wamzike.
Ndio wamzike.
Mnunue sanduku.
Ni nini sana ni
Wewe umewahi kuvaa suti?
Sina kubali.
Anauliza ukifa utajua Kiswahili shida.
Ah, Kiswahili hamna.
Hebu muulize kwa Kijaluo. Samahani, lugha hapa shida kidogo, challenge.
Naam, openji niya, openji gimoro mayot niya.
Sami tho ji ng'iewo ni sut, to sani to ok ng'iew ni.
Ni kocha cho, jogo noseng'iewo ni sut mirwako.
Onge pok ginyiewna.
To samitho, dong' ging'iewo ni sut, dong' nineno ga jok moko ing'iewo negi sut. Ang'o ma sama tho ema koka ging'iewo ni sut?
To ok mano koro oheri nikech isetho.
Ya weri nikech isetho, ya kwati unapendwa kama ushakufa. Unapendwa kama ushakufa. Koro iwacho ni iyie mar bedo ja-Islam.
Ayie. Kata joga be
Anasema amekubali kuwa Muislamu. Koro idwaro gi sani koso bang'e?
an apenjo mana ni to uchake karang'o?
Yie sani wan wamiyi nying sani, watimo ni gimoro amora sani.
Ayie.
E oyie bedo ja-Islam.
Ayie.
Sasa kati iyie rwako kanzu, nikech kaeto wamiyi amiya kanzu mar lemo.
Ayie rwako kanjo.
Emiyie rwako sani, donge? Koro iyie bedo ja-Islam?
Ayie.
Ya, ameko tayari kuwa Muislamu.
Nako tayari kuwa Muislamu.
Sasa mpige shahada.
Si ndo pale tukasema sasa tutamtamkisha shahada kwa mlisema dhok
Naam. Mawendo.
mawendo. Inaitwa foreign language.
Manake lugha kigeni. Foreign language, lugha kigeni. Koro ibo timo lweti kama, bukawo lweti, tapenji ikawo lweti niketo kama, kiseketo kama. Ang'o mantie ga e polo?
Mantie e polo? Boche polo.
Boche polo kod ng'a? Ng'a mantie e polo?
Nyasaye.
Nyasaye.
Nyasaye hadi
Gin adi? En achiel koso gin ariyo?
En achiel.
Koro isiemo, koro ikuong'ori gi nying Nyasaye adi?
achiel kende.
Achiel.
Achiel. Isiemo polo ni Nyasaye polo nitie adi? Achiel.
Achiel.
Koro idhi luwo gi dhok mawendo mowacho. Kosaluwo to abiro lokoni gi dholuo. Sawa?
Sawa awinjo.
Koro iketo aketa lweti kamano, nyaka wang' wang'isi ni ket lweti piny. Aya, bismillah.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la
Kik inyier.
ala ilaha illa
ilaha illallah illa
illa Allah
Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan Rasulu lai.
rasulullahi.
Akuong'ora gi chunya, lubang'a,
Akuong'ora gi chunya
ka awacho gi lewa ni Nyasaye en achiel kende monego lam kod adier.
kawacho gi lewa ni Nyasaye en achiel kende monego lam kod adieri.
Kendo akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Muhammad en mana jaote mar Nyasaye, ok en Nyasaye.
Kendo akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Muhammad en ma jaote mar Nyasaye, ok en Nyasaye.
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa Yesu wuod Mariam, Musa, Daudi, Noa,
Akuong'ora gi jochunya kawacho gi lewa Yesu wuod Mariam, Musa, Daudi, Noah,
giduto gin mana jaote mar Nyasaye,
giduto gin ma joote mag Nyasaye.
ok gin Nyasaye. Ok gin Allahu Akbar.
Ok gin Nyasaye.
Unaitwa nani?
Charles Ondiek Ngar.
Charles Ondiek.
Charles Ondiek.
Ulibatizwa kanisani kwa roho, wakakutumbukiza hapa kwa mto.
Nilibatizwa kwa roho.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Ya, owacho ni kare kuom Islam nitie nying mabeyo beyo.
Nying maber.
Nying mane midwaro? Nying mar Omolo cha, Odongo, Otieno, iwacho ni iluongi ni ng'a?
Ondiek.
Ondiek.
Ondiek. Koro nyingi mar Ondiek ni to bedo abeda kod nying babau be bedo abeda. Nying mane midwaro kuom Islam? Nikech Abraham ondik e Quran ni iluonge ni Abraham. Kata wacho ni koro ok bi luongi Abraham kendo, ibiro luonge ni Ibrahim. Kata e buk be ochako ondik ni Sara, niluonge ni Sarai, koro ok bi luonge ni Sarai, ibiro luonge ni Sara. Wawinjore kanyo? Koro in mane midwaro kuom jootegi?
Awinjo.
Nying mane misewinjo ka berni kaka ne in Kindu kacha cha, nying mane miwinjo ka mitni?
To ok in ma koro inyisa nying monego bed na.
Ya. Ing'e ni an aneno ni isebet Kindu, koro apani iwinjo nying mang'eny.
In ma koro
Wan gi Adam, mano achiel kuom Joote mar Nyasaye. Nikech jok mane ochwe mokwongo ne en Adam. Wan gi Noah ma en Nuh, wan kod Elias, wan kod Isa ma en Yesu, wan kod Muhammad, wan kod Daud, wan kod Musa. Koro mano emiyiero kuom mago.
Ngoja nimtajie mengine hapa majina tofauti tofauti ya marafiki zangu. Nataka nimtajie majina ya marafiki zangu, mafans ambao huwa wananipigia pigia simu
Naam, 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 naam.
ambao wananitumia tumia nini na message kabisa. Sikiliza majina: Abdillahi, Ahmed, Abdullah, kuna Abdulaziz, kuna Othman, kuna Fahad, kuna nani mwingine hapa, kuna Hamid, kuna Hamza, kuna Muhammad, kuna Idris, kuna Salim, kuna Isa, Ismail, Jamal. Unasikia majina hayo yote?
Mimi nasikia.
Ukisikia ile tamu sema tu hapo hapo, sio kama zote ni tamu tamu.
Hebu anza tena. Hebu anza tena.
Anasema nianze tena. Anasema nianze tena. Haya, mi nitaendelea tu, nitarudi huko baadaye. Kuna Mahmud, kuna Muhammad, kuna Suleiman, kuna Mustafa, kuna Munir, kuna Ahmed, kuna Othman.
Osman.
Othman.
Osman.
Uthman,
Nilimsikia pale nilipokuwa nimeshuka nikafika kwa Othman akasema hapo hapo.
Hapo.
Kwa hivyo huyu amechukua mojawapo katika majina ya makhalifa wakubwa ambao ni viongozi waadilifu.
Uthman, naam.
Huyu inshallah kuanzia leo ni Othman Ondiek. Othman Ondiek.
Ndio.
Ile Charles tunafanya fanya hivi, tunakunja kunja hivi, tunaweka kwenye bahasha, tunarudisha kwenye ilikotoka.
Box.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni
Osman Ondiek.
Uthman kosa Osman.
akitaka Osman, Othman vile atakavyoitamka Ondiek. Alafu watu hawa wote inshallah tunawafanya mpango wa kupata certificate za kusilimu.
Naam, na inshallah nitaandika.
Maana huyu ndiye msimamizi wa Nyanza. Straight Path Dawah. Ukisikia Straight Path Dawah Nyanza, huyu ndio mzee wetu.
Alhamdulillah.
Anazunguka vijijini na inshallah tunataka pia tumpatie na vyombo kabisa.
Inshallah khair.
Mimi nimemwahidi vyombo kitambo, lakini nitachukua baadhi ya vyombo vya dawa nimletee
Inshallah. Naam. Naam. Inshallah. Inshallah.
aendelee huko vijijini kuwapatia maneno inshallah.
Naam, inshallah, inshallah.
Na tuko na mwingine nyuma ya kamera ambaye ni Abdul Karim.
Naam. Abdul Karim. Naam.
Leo anajitahidi sana. Ananiambia leo utajua mimi ni cameraman. Na huyu pia alikuwa anaimba zamani kanisani akaacha.
Naam. Alikuwa Mkristo huyu.
Alikuwa ni Mkristo, wale wanavaa vilemba.
Naam.
Alikuwa pia anashikwa na roho.
Ya.
Hiyo roho, Roho.
Ndik nyingi machon cha full.
Kwa hivyo andika jina lako,
Kata ndik ma Uthman no.
Osman Ondiek.
watapata certificate. Tunataka, hatutaki tena kesho tukute eti mtu anafariki alafu anaweka kwenye sanduku ya kuweka nguo.
Nitakuja na certificate, nitakuja na kitabu nzima nitaandika. Naam.
Uzikwe Kiislamu, usiwekewe msalaba juu.
Mbona mama umeshika tama? Wacha kushika tama.
Unataka kuwa Muislamu?
Atakuwa wao wako karibu insha.
Atakuwa inshallah. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kusubiri material.
Wewe good bed.
Ngoja nichukue mic ya Yesu hapa.
Ndiko nyingi kata ndiko nyingi ma Uthman. Naam.
Anaandikisha jina la mwenye aliyosilimu. Inshallah. Mpendwa mtazamaji, kama tulivyoambia tulipata kiwanja na alitoa mzee wetu hapa, mtaangalia katika video ambayo tuliposti. Na leo tumekuja kununua kokoto na mchanga. Akipatikana mtu hapo anunue mawe, tutashukuru. Na kuna ndugu yangu alinipigia simu akasema yuko interested kuchimba kisima, kwa hivyo anataka kujua bei. Inshallah tuko hapa tunasubiri mtu akupima maji, akishakuja afanye quotation, tutamjulisha kama Mwenyezi Mungu akimjalia, inshallah kama atakuwa na uwezo huo atachimba inshallah. Na milango iko wazi kwa kila mmoja ambaye anaona kuna umuhimu wa kushiriki katika swala hili la kujenga msikiti. Mjengee Mwenyezi Mungu nyumba hapa duniani naye akujengee yako peponi. Na Mwenyezi Mungu si kwamba ana haja sana eti tumjengee kwamba anahitaji nyumba ya kukaa. Mwenyezi Mungu hana haja, si muhitajia, sisi ndio wenye kuhitajia. Kwa hivyo sisi tunajitengenezea akhira yetu na tujue tunaondoka lini. Kunao tulishiriki katika mambo mengi, lakini leo ametuacha.
Lakini kila ukitazama jambo hili alifanya fulani na leo hayupo, unasema tu Mwenyezi Mungu mlipe pepo huyu aliyefanya hili. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, tushirikiane na tuendelee vivyo hivyo na mambo yatakaa vizuri inshallah. Kwa hivyo tuko hapa hapa vijijini na tunashukuru Mwenyezi Mungu, kuna mvua mara jua, hali ya hewa si mbaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Inshallah tuendelee kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wengi pia wapate taarifa hizi. Na kama umesubscribe usisahau kubofya kwenye alama ya kengele pale. Kwa sababu ukibofya hiyo utakuwa unapata taarifa mbalimbali kwamba tukiweka video tu unapata ujumbe Straight Path Dawah wameupload video mpya, unakuwa wa kwanza kwenda kutazama, usipitwe. Na lingine, ikiwa kuna maoni, mapendekezo, maswali au chochote ungependa kujua kutoka kwetu, nambari za simu ambazo ziko kwenye skrini yako zinapatikana inshallah. Piga simu, uliza, hoji. Na Wakristo pia tunawashukuru kwa vile mnaendelea na kupiga simu na kuuliza maswali. Na wale ambao pia wamesilimu sehemu mbalimbali, tunataka tu organize jinsi gani tutaweza kuwasaidia kupata vitabu na material ambazo zitawasaidia nyinyi kusoma dini ya Kiislamu. Kuna vitabu vingi, kuna Qur'ani, kuna kanzu kama mnavyoona. Wengi wanaosilimu tunawapatia na kanzu na Qur'ani. Na kuna vitabu vya swala tunahitaji sana. Kama kuna mtu anaweza kudonate vitabu vya kuswali, namna ya kuswali, mafundisho ya swala, usisite kuwasiliana nasi inshallah. Na kama unavyoona, naona material zimeanza kufika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kama unavyoona hapo, dereva anafika kwenye site kuleta kokoto.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد. ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما.
Wapenzi watazamaji, kokoto imeshafika na mchanga tunasubiri, lakini kulingana na time ambazo wamefika na kwenye wanakoendea kuleta mchanga ni mbali kidogo, ina maana itaingia na giza ama usiku. Kwa hivyo labda tutaonyesha baada ya kumwaga inshallah.
هناك النهر والأشجار.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, mnaona nimesimama na
Sasa wapendeza shekhe. Katika Uislamu, ndugu yangu katika Kiislamu. Wapendwa na mandugu, na mnaangalia hapa wanapokuwa wanasilimu jamaa. Na tazama sana, ni kijana Mjaluo lakini alikuwa katika ile ngoma ngoma, manake inaitwa Roho Mowar. Lakini saizi amekuwa Mwislamu na anapendeza na Uislamu. Sasa twaomba tu Allah akijalia, Muzidi kuangalia wanaoingia Islamu, tupate walimu na wawe uwe kwa haraka na iwe mwepesi kujengewa msikiti, wawe wa kusoma katika ile msikiti na mwalimu apatikane inshallah.
Ndio.
Shekhe sasa Yero Islam amesema anapenda Uislamu.
Yeah, ahero.
Watukufu wa Islamu na watazamaji wote, bila shaka mnaona mabadiliko kwa huyu kaka ambaye alikuwa ni mtu wa roho, alikuwa anaruka ruka, anapiga ngoma, lakini sasa yeye amesema hayo yote ni kwisha na yuko tayari sasa kujifunza Uislamu, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, Nyasaye achiel,
Nyasaye achiel kende.
Nyasaye achiel kende. Ukisikia kende manake pekee, peke yake.
Peke yake.
Kwa hivyo naona mtu wa kupima maji ameshafika. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea. Ingia site na uanze kufanya mambo yako inshallah. Asante sana ndugu zangu, tunaendelea na dawa mashinani. Hapa ni Straight Path Dawah. Kipindi ni dawa mashinani, lakini vile vile tuko kwenye harakati ya kujenga msikiti.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات.
Usipate kwanza, ngojea. Wewe ulengo koro mondi. Omondi matin.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من